Rajim. Tulimaliza ile mathalul fariqaini, au sio? Ndo tunaanza walaqad arsalna nuhan, ama sivyo? Ha? Ndo hiyo walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin an i'budu llaha alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana wama naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'yi wama nara lakum alayna min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indihi fa ummiyat alaykum afanulzimkumuha wa antum laha karihun. Wa ya qaumi la as'alukum alayhi malan in ajriya illa ala Allah wama ana bitaridi alladhina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Wa ya qaumi man yansuruni min Allahi in taradtuhum afala tadhakkarun. Wala aqulu lakum indi khazainu Allahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu inni malakun wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idhan min adh-dhalimin inni idhan lamina adh-dhalimin. Qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jilalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Qala innama ya'tikum bihi Allahu in sha'a wama antum bimu'jizin wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansa'a lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Am yaquluna iftarahu qul in iftaraituhu fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun. Wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qalu in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Fasawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi 'adhabun muqim. Hatta idha jaa amruna wa farat tanura au wafarat tanuru kwa yenye dhumma wafarat tanuru qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Nimesoma mpaka kwenye kituo hiki, ingawa si kawaida yetu kuzisoma aya zote hizo kwa mtindo wa tafsiri. Nimezisoma ili tuzione zinavyoshikamana. Suratu Hud tunaanza na aya inayosema walaqad arsalna nuhan, na kweli hakika tulimtuma Nuhu ila qaumihi, kwenda kwa watu wake. Mara nyingi katika Qur'an inapokuja habari ya mlolongo wa manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kwa watu wao, habari inaanzia na Nuhu, haianzii na Adam wala haianzii na Idris, inaanza na Nuhu. Na kwa sababu hii kuna baadhi ya watu wanadhani kuwa Adam na Idris alayhim assalam hawakuwa manabii, kwa sababu habari za kutumwa kwa watu wao hazitajwi. Wanaona walaqad arsalna nuhan, alafu wanateremka manabii wengine wote. Kwa hivyo wanasema aliyetumwa kwa watu ni Nuhu, na kwa hivyo mtume wa kwanza tunamhesabu Nuhu. Na wameshaanza kuyaleta maneno haya, na ni hawa hawa tunaowasema kila siku, wenzetu, ndugu zetu, wamekuwa nasi siku zote za mapambano, lakini tumefika mahala tumeanza kupishana kwenye rai za msingi. Sisi tunasema Adamu ni nabii na Idrisa ni nabii alayhim assalam, na Idrisa ndo wazi wazi katika suratu Maryam, wadhkur fi kitabi Idrisa innahu kana, halafu innahu kana siddiqan nabiyya.
Unamtoa vipi? Unamtoa vipi? Maana Nuhu kaja baada ya Idris. Sasa ukisema wa kwanza ni Nuhu, Idris ushamtoa. Na sasa unakwenda kinyume wazi wazi na aya, wadhkur fi kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya, wazi wazi unaitoa mbali habari ya Adam nini? Unaona hii haijakaa sawa eh? Au unarekebisha mambo yako? Adam tulishasema sana mambo yake, wa auhaina na nini, kupewa wahi Adamu, yote haitoshi kumthibitisha kwa kuambiwa kulna na hivi tukamwali Adama. Mwenyezi Mungu anasema na Adam muda wote, bado hapijatosha yeye kumfanya Adam kuwa nabii. Lakini ni dhahiri kwamba Adamu alayhi salam hakuwa na umma, kwa sababu ndio baba wa wanadamu, anaanza na familia. Kwa hivyo yeye alikuwa ni baba tu mlezi wa familia ya kwanza. Atumwe kwa nani sasa? Na yeye ndio baba mwanzilishi wa familia ya binadamu, atumwe kwa nani? Kwa hiyo hiyo familia yake. Ala kuli hali, waliopata misukosuko sana na watu, Nuhu anaongoza naye, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, vumilia kama walivyovumilia wenye msimamo katika mitume, wasioyumba wala kutetereka, akiwemo Nuhu. Ndio huyu hapa, walaqad arsalna nuhan, na kweli hakika tulimtuma Nuhu ila qaumihi, kwenda kwa watu wake, ambao atazungumza nao kwa lugha ambayo wanafanana, watafahamiana, lakini kwa mantiki za maisha wanazofahamiana, kwa sababu ni watu wake. Anawajua, wanamjua, anawaelewa, wanamuelewa, anawafahamu, wanamfahamu. Ila qaumihi, tukamtuma kwa watu wake. Na kwa hivyo Nabii Muhammad sallam alitumwa kwa watu wake, alafu ndo akawa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, akawa rehema kwa walimwengu wote. Kwa watu wake, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin, hakika mimi kwenu ni mwonyaji wa wazi. Haijaonekana tu 25 Hudi, si umetuambia aya 25, aya 25 ya sura Hudi. Kwenye kamera unatafuta nini muda wote bado hujaiona? Hauna msaidia huyo? Ulitoroka chuoni zamani kidogo au umehitimu vizuri? Mwalimu wako Osama huyo hapa, nimwambia kupiga bakora kidogo, mchape. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Inni, hakika mimi, ndo maneno aliyosema, lakum, kwenu nyinyi, nadhirun mubin, mwonyaji wa wazi. Sionyi kwa kujificha, naonya kwa dhahiri shahiri, hili na hili na hili Mungu alitaki, liacheni baya, mtapata dhambi, atakuadhibuni moja kwa moja. Nadhiru mubin, mwonyaji mbainishaji, sifichi kitu. Kazi ngumu hiyo, nadhiru mubin, unaiona rahisi kuitamka hapo. Na yuko mtu ana wanawe anawaita hivyo, mmoja anamuita nadhiri, mwingine anamuita mubin, majina. Lakini njoo kwenye hizo kazi za nadhiru mubin sasa, mwonyaji mwenye kubainisha, hafichi kitu, anaweka wazi, wala hamuogopi mtu kwa cheo chake, kwa rika lake, kwa mali yake, kwa umaarufu wake, havijamtisha yeye, atamuonya tu, lakini iko busara atakayotumia katika kuzungumza naye tu. Atasema atatumia mtindo gani katika kumpa mawaidha, lakini hachoki wala hashindwi kumuonya. Ndio mtu wa dawa alivyo. Mtu wa dawa hashindwi kutoa dawa yake, lakini anatizama mtindo gani atautumia, mbinu gani atatumia katika kufikisha ujumbe. Sio lazima atumie mtindo mmoja huo huo kwa kila mtu, lakini atabainisha, inni lakum nadhirun mubin, mimi kwenu ni mbainishaji wa wazi, sifichi kitu. Na ajenda yenyewe ni hii, alla taabudu illa Allah, kwamba msiabudu chochote isipokuwa Allah, hakuna kuabudu kingine. Huo ndio msimamo wa moja kwa moja wa kila nabii na kila Muislamu na kila mlinganiaji katika dini ya Kiislamu. Ananyoosha maneno hapa, hana mikunjo. Alla taabudu illa Allah, kwamba msimwabudu yoyote, msiabudu chochote isipokuwa nani? Allah. Ndio ile la ilaha illa Allah, Na ndo nguzo ya kwanza Uislamu, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa zama zetu sisi, kwa zama hizo ilikuwa wa anna Nuhan rasulullah. Kila nabii kwa zama zake. Ndio maana wanasema alla taabudu illa Allah. Inni, hakika mimi, akhafu alaikum, naogopea juu yenu adhaba yaumin alim, adhabu ya siku yenye kuumiza. Mkiacha kumwabudu Allah mkaabudu chengine, au mkimshirikisha Allah na chengine katika kuabudu, naogopa juu yenu adhaba, kutakuwa na adhabu yaumin alim, ya siku ya kuumiza, maumivu yake hayavumiliki, hakuna kupoa, hakuna kupona. Haya yote haya, utaumwa, utaumia, mwisho kifo, mwisho kupona, mwisho chochote, mwisho ulemavu, sawa, lakini kuna akhera haina mwisho. Na Mwenyezi Mungu la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe kushirikishwa. Sisi lazima muabudu yeye peke yake. Hilo ni kosa kubwa, kosa la jinai, kosa la hasa ni la uhalifu hasa. Kosa manake linaitwa kosa la uhaini kwenye nchi. Kosa kubwa kabisa linaitwa kosa la uhaini, la kutaka kumuua rais, la kutaka kupindua serikali, inaitwa kosa la uhaini. Sasa na huku kwenye dini kosa kubwa kabisa, uhaini mkubwa kabisa ni kuabudu asiyekuwa Allah. Maanake yule asiyeabudu kabisa, hasali, hafanyi ibada yote, ana nafuu kuliko yule kwenda kuabudu sanamu. Huyu kafanya kosa moja tu, kaacha kutekeleza wajibu wake wa kuabudu, lakini yule kaacha kutekeleza wajibu wake wa kuabudu, halafu akaenda akaabudu ambao si wajibu wake kuabudu, mmeshakuwa mawili yale. Tumevamiana vizuri hapo? Hayo imeshakuwa mangapi? Mawili. Ni sawa na mtu hamtimizii mkewe haki zake za unyumba, zile za kijitu kizima, lakini na nje hazini. Kosa lake ni moja tu, hatimizi haki kwa nani? Kwa mkewe. Lakini kuna mwingine kwa mke wake haki hatimizi, na nje anazicharanga, hakikatishi kitu, haukindudu mbele yake, peleka tu mzigo. Sasa kule haki hatekelezi na huku anakuja kufanya sivyo. Huyu kafanya makosa mangapi? Mawili. Yaani yule ambaye hatekelezi haki tu, lakini huku hafanyi kitu, kafanya kosa moja. Yamefahamika? Inni akhafu alaikum adhaba yaumin alim, mimi ninaogopea kwenu adhabu ya siku yumizayo. Faqala almalau, likasema jopo. Malau jopo, na malau mabwanyenye, neno la kizamani mabwanyenye. Wakasema mabwanyenye. Qala almalau, Firauni alikuwa nao na watu wengine wanaitwa katika mambo ya political science wanaitwa bourgeoisies, bourgeoisie, mabwanyenye. Hawa ni wale watu ambao wanaimiliki jamii, wanaiendesha jamii katika mifumo ya umwinyi na ubwanyenye. Pengine hii fuoni ya upande wa huku Kinuni kote huku Pangawe yote ni shamba la mtu mmoja tu, bepari, bwanyenye. Sote tunokaa humu tumepewa ardhi na yeye. Jenga kibanda hapo, usijenge nyumba, jenga kibanda ambacho nikikwambia ezua, unaezuka nacho, unajitwika mgongoni, unasonga mbele kama hema vile. Fuga mifugo yako, lima kijishamba chako hicho upate riziki, lakini mimi kila mwezi uniletee kitu. Ana watu 100, 200 wanafanya hivyo. Yeye ana kasri yake, kakaa kitako, anakuna kitovu. Hapa pana kahawa, pale pana halua, pale anachakua tu, anapiga kazi na mabibi, anafanya anavyotaka. Huyo ndo katika almalau. Sasa mfumo ukibadilika, Wanyonge wakajitambua, wakajua haki zao, yeye anaanza kudhoofika kwa sababu nguvu yake yote kuwategemea wale, kuwatuma wale wanyonge wamfanyie zile kazi. Sasa linatengenezwa jopo kubwa, anakopo na mwenyekiti wao, wao ndo wanaamua wanachokitaka. Hawa ndo wanakuwa almalau, jopo, tume, kamati. Lakini ya watu mabwanyenye katika mifumo ya kizamani. Faqala almalau, likasema lile jopo la mabwanyenye, alladhina kafaru, wale waliokufuru, min qaumihi, katika watu wake. Inaonekana mle ndani walikuwemo baadhi walioamini kidogo sana, ndio maana sema alladhina kafaru, wale waliokufuru, min qaumihi, katika watu wake. Yani wengine wako walioamini, lakini waonekana walikuwa kidogo. Na Mwenyezi Mungu anayaleta haya katika kipindi ambacho Maka nayo iko hivyo hivyo. Sababu Maka kabla ya ukombozi wa Maka, Mtume salam kabla hajaikomboa ilikuwa ikitawaliwa kikuraishi zaidi, kikabila zaidi. Ilikuwa kikao cha juu kinachofanya maamuzi kina wajumbe 12 kutoka katika kila ukoo, anatoka mjumbe huyu mmoja. Koo za Makuraishi ni 12 kubwa zile zinazotambulika, anaingia bwanyenye mmoja kwenye kikao, kinakuwa kikao cha wajumbe wangapi? 12. Halafu wanamchagua mwenyekiti wao kwa miaka 2. Baada ya miaka 2 wanachagua mwingine, na ule mwenyekiti unazunguka kwa kila mmoja katika wajumbe 12, zamu hii kwa hawa, zamu hii kwa hawa, zamu hii kwa hawa. Hata ikimaliza mzunguko wote 2 mara 12, 24. Ndani ya miaka 24 wanakuwa wote washapata, inaanza tena upya raundi. Tumevamiana, inakuwa kama ile desturi ya baadhi ya watu kunywa kahawa kwa kikombe kimoja. Yaani mimi nimekaa hapa na pia natilo kahawa na kunywa, nikimaliza kikombe nampa huyu huyu, sasa naanza huyu wa kulia, naye anakunywa, akimaliza nampa yule, naye anakunywa, akimaliza nampa yule, mpaka kizunguke kija kijirudie mimi hapa, itategemea idadi ya watakaopewa, kwa sababu kikombe ni kimoja. Mnifahamu? Nigeria kwenye makabila yao wanazo dhifa hizo, wanakunywa pombe za kienyeji kwenye kibuyu, lakini kile kibuyu kinakuwa kimoja tu. Anakuja kumtilia yule bwana mkubwa wa mwanzo ndo chame, na anakunywa mpaka anamaliza. Akimaliza haya barabara, anampa huyo huyu, naye anatiliwa mpaka amalize, ndo anaingia yule. Kama wako 20 mpaka je kirudia yeye tena, wamalizike wote 20. Imefahamika? Makoreishi ilikuwa uongozi wao kiti miaka miwili miwili, kila mmoja anakuwa mwenyekiti mpaka inarudia pale, ina rotate, inazunguka kama rotation, kama dunia inavyozunguka lile jopo. Kwa hivyo wanaambiwa kwa Nuhu nako kulikuwa kuna jopo, na nyinyi kwenu kuna nini? Kuna jopo, na mambo ni yale yale. Tizameni vizuri. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumi, likasema jopo lile la wale waliokufuru katika watu wake. Maneno yao kwamba ma naraka, hatukuoni wewe illa basharan mithlana, isipokuwa mtu kama sisi. Hatukuoni wewe isipokuwa mtu kama sisi, unatuongozaje? Mtu wenyewe kama sisi, unakula, unakunywa, unajisaidia haja kubwa haja ndogo, unachoka, unalala, unaoa, una matatizo kama sie, tukuchague vipi? Yaani tukuunge mkono vipi? Sasa wao walitaka nini? Walitaka je malaika awe hali hanywi, hapumziki, haowi, hana watoto, hakopi, hakopeshi. Falsafa kama hii iko katika baadhi ya mataifa ya magharibi lakini imebadilika kidogo. Wao hawakupi uongozi wa kisiasa mpaka uwe tajiri. Ukiwa maskini hawakupi. Wasema sasa, wewe lofa kama sisi unahangaikia tonge, utatusaidia vipi? Wewe mwenyewe una njaa, tunataka tukuone umeshiba wewe, alafu utuambie sisi utatushibisha vipi? Kwa hivyo kama lofa upate uongozi, labda uwe maskini lakini ni mtu maarufu kama vile mwanamichezo, mwanamuziki au msomi, mwanasheria, alafu isitoshe upate tajiri ya kudhamini, aseme huyu mimi nampigia kifua. Kwa hivyo tunasema basi hatumwangalie, tunakuangalia wewe mwenye nazo, tutampa. Sie bado hatujafika huko, lakini tunachungulia. Maana siku hizi nao ukitaka kugombea nafasi ya kisiasa lazima uangalie mfuko wako, kama una uwe na watu wa kukusponsor, vinginevyo balaa.
Na ndio maana ukitaka kuona mabadiliko sana, subiri anapoingia rais mpya. Akishamaliza yule anayetoka miaka 10 anaingia mpya, utaona na hawa kwenye ubunge, uwakilishi na udiwani watu wapya wengi wanajitokeza, kwa sababu anakuwa wakati mwingine ni watu wake, yani wamekuwa pamoja kwenye zile harakati. Kwa hivyo anajua mzee akiingia na mimi atanitizama, anajipapatua papatua. Tunakaribiana na sisi siasa za namna hiyo zinakwenda. Sasa kule anasema wewe tunakuona mtu kama sisi tu, ma naraka illa basharan mithlana, hatukuoni isipokuwa ni mtu kama sisi. Mashaka yako ndo mashaka yetu, utatuvusha vipi? Kiakili unaona kama imekaa hoja hivi, lakini kwa Mwenyezi Mungu haikubaliki. Illa bashara mithlana. Isitoshe wama naraka, na hatukuoni tabaaka, wamekufuata, illa alladhina, isipokuwa wale ambao hum wao aradhiluna, ni waduni wetu, yani wa chini yetu, wako duni, walilokufuata wenyewe nao hoe haye kundi lako, wapiga debe wote, wapiga mazumari, filimbi na matarumbeta, viraka vitupu. Unatusaidiaje? We lofa na waliokuunga mkono malofa, unatutoa vipi kwenye mashaka haya? Unaona, ndio yale nilokuambieni. Katika nchi nyingine anakuwa mtu maskini anakwenda kutafuta uongozi, lakini nyuma yake kunakuwa na nani? Na watu wenye uwezo. Sasa wao wanamwambia wewe ni kama sisi, halafu na wanaokufuata ndo waduni, tabaka la chini, waduni wetu, wako chini kabisa, bora sie. Sasa watakusaidiaje hawa? Tutakufuata vipi sisi? Wako kwenye vigezo vya kisiasa, hawako kwenye vigezo vya kidini. Dini haiangalii hayo, wala dini haihitaji kura kwa ajili ya kumpata shekhe au kumpata mcha Mungu. Kura zihitajiki, ni fikra tu. Tuzungumze kifikra, mnipate kama fikra yangu sahihi, msitizame kwamba ninacho sina, walionifuata malofa au matajiri, hayo sio ya kuangaliwa. Na pale Maka ilikuwa hivyo hivyo, walimzaa kwanza Mtume akasema, watu wenyewe wakina Bilali, Amar bin Yasir, Khabbab bin al-Arati, sijui nani, wanampata huyo ndio nini. Kidogo walipomwona Abubakar akajitokeza na Uthman bin Affan, wakasema hapa kidogo panazungumzika, kwa sababu wana chochote. Lakini hawa haurambwa, mikono mitupu, kina Bilali kina nani. Sasa na Mwenyezi Mungu anawaletea hili kwamba hili halijamkuta Nabii Muhammad sallam peke yake kwa upande wenu, lakini hata Nuhu kwa upande wa watu wake, jopo lake yalikuwa haya haya. Ndio tabia zenu nyie, kuwapima watu kwa chochote walichonacho katika jambo ambalo linahitaji kutumia akili tu na kujua ukweli uko wapi, si swala la pesa wala uchumi. Wama naraka tabaka, na hatukuoni wamekufuata, illa alladhina, isipokuwa wale ambao hum wao aradhiluna, waduni wetu, baadhi ya rai, watupu wa rai, hawana mawazo. Baadhi ya rai, watupu wa rai, yani rai zao hazina chochote, hawezi kukushauri kitu. Ndio kama bedui, wewe unakwenda kwa bedui unamuuliza, bwana wewe, kwani jenereta ipi nzuri ninunue? Wakati yeye kwake anawasha kibatari au mshumaa, atakushauri nini kuhusu jenereta? Au unakwenda kwa mtu maskini ya Mungu muuza nyanya na nini, au anauza dagaa na nikadagaa, mtu mdogo tuauza mihogo nazi, kwa bwana na milioni zangu 20, benki gani nzuri kuweka hapa milioni 20? Atakushauri nini? Baadhi ya rai, mtupu wa rai, hana rai yoyote, honabe. Sasa wanaambia na hao waliokufuata hawana uwezo wa kushauri chochote katika mambo ya utawala, katika mambo ya uchumi, katika mambo ya mapato, katika mambo ya nini. Tutakufuata vipi? Wako kwenye vigezo vya kisiasa, hawako kwenye vigezo vya kidini. Dini haiko hivyo. Dini unaweza kwenda kumkuta mtu anafundisha madrasa, banda lake linavuja, lakini akawa na elimu, ukapiga goti ukamsikiliza, kwa sababu haitegemei kipato chake wala aina ya watu walionao, inategemea mawazo yake anaposema.
Na falsafa inasema hivyo, busara na hekima inasema hivyo. Hekima na busara havionekani tu kwenye mavazi. Inaweza kuwa mtu yuko mnyonge tu ukamwona, lakini akawa na busara kuliko mtu ambaye ukamwona wa maana sana. Sasa wao walikuwa wanapiga hizo namna, watupu wa rai, baadhi ya rai ndio kama wale mabedui. Sasa mabedui rai zao ni zile zile za kibedui bedui tu, na watu wa shamba rai zao ni zile zile za kishamba, lakini usimdharau, ana mambo yake na maisha yake. Sasa unakwenda wewe kwa babu yako kijijini huko, anaishi kibanda chake cha udongo, kaezeka makuta nini, ambia babu, bwana, nimepata tatizo la kensa, sasa nimeambiwa kuna hospitali tatu, ama nipelekwe Johannesburg South Africa, au nipelekwe Nairobi, au nipelekwe London. Hospitali ipi nzuri kwa ugonjwa wa kensa? Unauliza babu yako aliyoko kijijini kwenye kibanda cha makuti na fito na tope ya udongo, atakushauri nini? Ambia labda nipige ramli, ndo atakachokwambia, kwa sababu ni badi arai, mtupu wa mawazo katika jambo lile. Au umekaa na mtu tangu amezaliwa mpaka fika miaka 60 70, anaendesha baskeli mkwembe, alafu naambia bwana, njoo nishauri, kuna gari hapa, kuna Nissan, kuna Pajero na kuna Cresta. Nimeambiwa ofisini nichague moja, nitanunuliwa mie kama meneja. Gari gani nzuri hapa? Atakwambia mzee, mimi naendesha mkwembe miaka 50. Ungeniuliza kuhusu habari ya baskeli ningeweza kukwambia Sewa, Phoenix na ningekutajia. Unauliza mambo ya magari, mimi ninakuhusu nini? Kwa hivyo baadhi ya rai, watupu wa rai. Sasa wanasema hao watakusaidia nini? Wako kwenye vipimo hivi vya kiuchumi na vya kimaendeleo katika dunia. Wama nara lakum alaina min fadlin, na hatuoni kwamba mna nyinyi juu yetu ubora wowote. Wama nara lakum alaina min fadlin, wala hatuoni sisi nyinyi juu yetu mna ubora wowote katika vipimo vya dunia. Sisi tuna nyumba nzuri kuliko nyinyi, wewe na watu wako, vibanda vinavuja. Sisi tuna nyumba za maana, sisi tuna wanyama wa maana, tunafuga, tunapanda migongoni mwao, tuna mashamba ya maana, nyie mna vikataa tu vidogo vidogo, tuna mifugo ya maana, tuna biashara za maana. Mna ubora gani nyie? Tunavaa vizuri kuliko nyinyi, tunakula vizuri kuliko nyinyi, mna ubora gani wa kutuongoza nyinyi? Bado tena wako kwenye vigezo vya kipato, hali ya kiuchumi na hali ya kimaisha, sio kwenye wazo lenyewe. Wazo linaweza kutoka kwa maskini likawa bora, linaweza kutoka kwa mnyonge likawa bora, linaweza kutoka kwa mwanafunzi likamsaidia mwalimu, lakini wao hawako hapo. Wama nara lakum alaina min, wala hatuoni nyinyi mna juu yetu sisi ubora wowote, min fadli, wowote ubora hamna nyinyi, tumekuzidini katika kila eneo, mpaka kuvaa. Nyie hata sabuni ya kukogea hamna, mnakoga kwa harita au kwa majani, na mnajisugua michanga, mna nini? Maneno ya kuvunja moyo na kukatisha nini tamaa. Najaribu kufafanua mawazo ya makafiri dhidi ya Nabii Nuhu, asije mtu kwenye rekodi hizi akakata kipande akasema Sheikh Msabah, unaona anaponda watu wanyonge. Na mwaka wenyewe huu mwaka wa uchaguzi, kuna watu wanashindwa siasa, sasa tena wanaparamia jambo lolote. Chukueni tahadhari, na nyie mpo kwenye darsa. Kuna watu washashindwa kwenye siasa, wanaparamia kila kitu. Sisi tuko katika kufafanua hizi aya zieleweke, nini walichosema hao makafiri dhidi ya wanyonge. Wama narakum lakum alaina min fadli, wala hatuoni nyinyi juu yetu mna nini, mna ubora wowote. Tumevamiana hayo wanayasema wale makafiri. Bal nadhunnukum kadhibina, tena tunadhani nyinyi ni waongo hasa, si wa kweli kwa hayo madai mnaodai, waongo. Pengine hata Mungu hajakutumeni wala huyo Nabii Nuhu hajasema. Hii yani wanazidi kuwavunja moyo, hatuamini hata mnachokisema nyinyi.
Inawezekana katatokea mmoja wenu tu kalala kaota hivi kaamka kaja na maneno haya. Waongo wakubwa. Ile bal tunaitafsiri tena, yani zaidi ya hapo, kwa sababu lilidrabi, bal lilidrabi katika nahwu, bal inakuja kulifanya lilotangulia ni dogo kuliko lilokuja mbele. Ulaika kal an'ami bal hum adall, hao ni kama wanyama, sawa na wanyama, tena wao wamepotea zaidi, kwa sababu mnyama hakupewa maarifa kama yao, akipotea ni saizi yake, lakini wao wamepewa maarifa wakayaacha wakapotea, basi adall, tena wao wamepotea zaidi. Sasa bal inapeleka mbele zaidi juu ya lile jambo lililotajwa nyuma, idrab. Tena tunakudhanini nyinyi kuwa ni waongo. Maneno ya kuvunja moyo na kukatisha tamaa. Haya, bal nadhunnukum kadhibin. Qala, akasema Nabii Nuhu kuwajibu, pamoja na ufedhuli wote na maneno ya kijeuri yote yaliyotoka. Kazi ya dawa inataka subira. Utashambuliwa, utaambiwa maneno ya ovyo, usikate tamaa, usivunjike moyo, kubali kukosolewa kama umekosea, jirekebishe, jikosoe, lakini usirudi nyuma. Na kama hujakosea mahala, kamata uzi huo huo, usiache. Qala, akasema ya qaumi, enyi watu wangu. Bado anawabembeleza kwamba nyinyi ni watu wangu, mimi natokana na nyinyi na nyinyi mnatokana na mimi, sisi toka ntoke, wenyewe kwa wenyewe. Ya qaumi, enyi watu wangu. Wa ya ulmutakallimi mahdhufa takdiru ya qaumi, imeondolewa ikabakisha kisra tu. Ya qaumi, enyi watu wangu. Araaitum, mnaonaje? Sasa anawapa kwa njia ya busara, kwa njia ya kupima mambo huku na huku. Tazameni huku na huku, twende mbele turudi nyuma, tutizame mambo yalivyo katika uhalisia wake. Araaitum, mnaonaje? In kuntu ala bayinatin min rabbi, ikiwa mimi niko kwenye hoja itokayo kwa Mola wangu. Haya ninayoyasema nina hoja inayotoka kwa Mola wangu. Wa atani rahmatan min indi, na akanipa rehma kutoka kwake maalum, niwahurumie nyinyi msiingie kwenye matatizo. Ndio yale aliyoambiwa Mtume sallam, wama arsalnaka illa rahmatan, lakini kaambiwa lilalamina, kwa walimwengu wote. Huyu kasema ya qaumi, hii rehma kwa ajili ya nyie tu watu wangu. Wa atani, na amenifikishia amenipa rahmatan, rehma min indihi, kutoka kwake, maalum inayotoka kwake Mwenyezi Mungu, itokayo kwake. Na mtakumbuka kwenye Al-Kahfi kule aliposema fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Rahmatan min indillah, hiyo ni rehma maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Zote rehma, sote tunapewa rehma kwa ujumla, lakini kuna rahma ama na rahma khasa, rehma ya wote na rehma maalum specially. Mtu anaweza kupika nyumbani chakula alafu akakutafutia chingine akakutilia kwenye parcel, mmeshakula pamoja hivyo, akamwambia bwana njoo hii sasa mahsusi chukua nyumbani. Sasa hiyo mahsusi chukua nyumbani, nyama yake itakuwa nyingi kuliko ile mlokula pata sote, mbatata zake zitakuwa zimetulia kuliko ile pata sote, kwa sababu ile rahmatan min indihi imefahamika eh? Wa atani rahmatan min indihi, na amenipa rehma maalum kutoka kwake. Fa ummiyat alaykum, ikapofushwa kwenu. Fa ummiyat, hiyo teta utanithi ina reflect kwenye nini? Kwenye rahma. Fa ummiyat rahmatu alaykum, ikapofushwa rehma hiyo kwenu, ikatiwa upofu kwenu, nyie msione. Nani aliyeitia upofu? Ibilisi. Nani aliyetia upofu? Nafsi zenu wenyewe kwa shari na tamaa ya dunia. Naibul fa'ili ummiyat, naibul fa'ili ni rahma, dhamir takdiru hiya, fa ummiyat hiya alaykum ay rahmatu, ikatiwa upofu kwenu hiyo rehma, ikawa haikuoneni na nyie hamuioni.
Hamuoni kama hili ni jambo zuri na lina faida kwenu, kwa sababu za ubaya wa nafsi zenu au sababu za ibilisi kukutawaleni. Lazima wakati mwingine mkae mfikiri, pengine hili mimi sijaliona. Ndo mtu mkubwa siku zote akichukua ule ukubwa wake kichwani, alafu akashauriwa na mdogo, akamtazama huyu mdogo kanishauri na mimi mkubwa, anaweza kulikataa shauri lile kwa sababu limetoka kwa mdogo. Lakini akisema inawezekana hili jambo mimi nimetiwa upofu silioni, lakini huyu mwenzangu na udogo wake kafanyaje? Kaliona. Kwa hivyo lazima tumuheshimu, atakusikiliza. Tumefahamiana? Fa ummiyat alaikum, likapofushwa kwenu, likatiwa upofu kwenu. Hey, hatari. Anulzimukumuha, moja katika maneno magumu kuyatamka katika Qur'an. Anulzimukumuha, a hamzatu istifhami, nun lilmutakallim wa ma'ahu ghayruhu, nulzimu fi'lu mudhari'un litajarrud marfu'un litajarrud yani nasib wal jazm, nulzimuku mu maf'ulun bihi kaf kumu mabni ala dhammi fi mahali nasbi, maf'ulu thani mabni ala sukuni fi mahali nasbi. Anulzimukumuha, Kiswahili cha zamani. Je, tutakulazimisheniyo? Je, tutakulazimisheni hiyo? Neno gumu kweli hata Kiswahili kulitamka. Narudi kidogo kwa ajili ya kufahamiana. Katika Kiarabu kiko Kiarabu cha kuyaunganisha maneno na kiko Kiarabu cha kukata maneno. Hata Kiswahili kiko hivyo. Kiswahili cha kizamani cha kishamba na baadhi ya maeneo kama mpeye, mpeye manake mpe yeye. Ndio kule hasa watu wa kaskazini kule Micheweni wapi wakiozesha asema zawajtuka, mwambie nimekuozesha ye. Kabiltuha, sema nimemkubalie. Mwambie ye aje, mwambie yeye. Wanaliunga lile neno fi'lun wa fa'ilu maf'ul awwal wa maf'ul thani, na wako wanaokata ndio walio wengi. Mwambieni yeye, mwambieni ye, mpeni ye, mpeni yeye, wanile mpeni, alafu wanakata, alafu inakuja yeye. Sasa hapa kama Kiarabu cha kukata kilikuwa anulzimukum iyaha, anulzimkum iyaha, lakini anulzimukumu ha. Hebu tulisome anulzimukumuha, anulzimukumuha. Basi linakuwa gumu hilo, na ile hamza imeingia pale, ukiondoa itakuwa nulzimukumuha. Umpate mtoto alafu mwite jina lake nulzimukumuha, atatamkwa na watu vipi kwa mitaani? Nulzimuku, nulzimuku au muha. Je, nulzimukum, tutakulazimishe niyo, tutakulazimisheni hiyo hoja muikubali. Ikiwa mshatiwa upofu, tutakulazimisheni hiyo bayana au hiyo hoja muikubali. Bayinatin, anulzimukum bayinatan, tutakulazimisheni hoja na nyie mshaikataa, mshatiwa upofu. Mbele akasema wa antum laha karihun, na nyie kwa hiyo mnachukia. Mkiambiwa, mkipewa hoja hiyo, nyinyi mnachukia. Wa antum laha wa antum lilbayinati karihuna, na nyinyi kwa hiyo hoja mkipewa mnafanyaje? Mnachukia. Tutakulazimisheni vipi? Hatuwezi. Na hii inaonyesha wazi kuwa dawa kazi yake si kulazimisha, kazi yake ni kuhamasisha, kushawishi, kujenga hoja, kumvuta mtu, sio kumlazimisha. Jamaa zako ndio kuambia siku moja pale sala alfajiri alipokuwa kule jamaa Yule anatoka na mkwaju baada ya dhana, anapita kwenye mabweni, akikuta umelala bakora, lazima uende msikitini. Sawa, ni vizuri, lakini si kwa mtindo huo. Matokeo yake kuna mtoto anakurupuka, hajatia udhu wala chochote, anaingia kwenye sala, kada kama ni sala, Allahu akbar, alafu kichwa anakiangusha kwenye bega, na akipatikana imamu anasoma sura ndefu, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, asema alhamdulillah, nitasinzia vizuri mpaka Allahu akbar, kuruku mwenzake anamgonga, anakwenda. Wale wanasali au wanacheza? Anulzimukumuha wa antum laha karihun. Jenga hoja, mvute mtu kwa ushawishi, msimamie, lakini kwa nidhamu nzuri, sio kwa kumkurupusha. Matokeo yake atasali kwa kulazimisha, atafunga kwa kulazimisha, atatoa sadaka au zaka kwa shingo upande. Kuna wengine humu katika michango misikitini, nulzimkumuha, nasema Waislamu fungeni milango, siondoke hapa mpaka nipate laki. Funga milango na madirisha haya anaweza kachomoza mtu, funga na madirisha. Waislamu wake zenu wakitaka mishikaki mnatoka mnakwenda kwa mishikaki na machipsi. Kwa Mungu tu hamtaki, nulzimkumuha wa antum laha. Tena mtu anajitoa kimasomaso pale, kielfu moja chake, nitakosa mikate, nitakopa, hamna neno, ngoja nijitoe hapo. Anakwenda kukopa mikate, katoa 1000 pale kuondoa haya. Tunajua wenyewe Islam bila kulazimishwa mambo hayaendi. Mimi siungi mkono methodi hiyo. Siku moja alikuja msikiti mmoja mtu wa eneo, funga milango na nini na nini, mimi nataka laki hapa. Mtu mmoja akamwambia twenzetu kwenye timu na kutolea laki sasa hivi. Akasema naitaka hiyo, lakini nahisi bado nataka. Huyu wa vipi? Kweli alikuwa anataka laki? Nisamehe bwana Usama, wako watu wako namna hiyo. Na alafu kisha anakuja kutushambulia tu sisi watoaji. Mnatia mavocha kwenye masimu yenu. Mnaangalia vitu mbalimbali. Shilingi 1000 tu unashindwa kuitoa. Bado maneno. Ziko lugha za kusema lakini sio za kushambulia kiasi hicho. Nilimwambia mtu mmoja siku moja, wewe Sheikh Msabaha, hawa watu wajui ndio maana huwawezi wewe. Uongozi wewe huwezi, tuachie sisi. Kwa uongozi huo takuacheni mpaka siku ya kiyama. Mimi kazi yangu kufundisha. Huo si uongozi kwangu mimi. Hiyo ni balaa. Na wallahi wallahi nakwambeni, kwa khiari zao watu wanafanya mambo makubwa na mazuri kuliko kwa kulazimishwa. Mimi hapa hatuna makubaliano yote ya malipo katika darasa hii, lakini nyie katika kila wiki mmeweka siku moja mnamchangia shekhe. Mimi kwangu inaniridhisha, wala halazimishi mtu, kila mtu anatoa kwa moyo wake na alicho nacho. Hata mwenye 500, mwenye 200, mwenye 100 katoa. Basi mimi kwangu roho yangu kwa tu kuliko kusema jamani nataka mfanye hivi mfanye hivi. Anulzimkumuha wa antum laha karibu, tutakulazimisheni lo jambo la kuchangia na hali ya kwa nyinyi mnalichukia. Tumelewana? Basi akawaambia hivyo. Kwa hivyo manake hatutofanya sisi, hatuwezi kukulazimisheni, tutakushawishini tu, na ndio dini inavyotaka, haitaki kumlazimisha mtu. Na Uislamu wa kulazimisha hauleti tija, ule wa khiari ndio unaoleta nini? Tija. Wa ya qaumi, anaendelea kubembeleza tena, na enyi watu wangu, la asalukum alayhi mala, sikuombeni juu ya jambo hili mali yoyote kwamba mimi lazima mnitajirishe, nataka ukubwa kwenu, nataka uongozi. La, mtu akinipa sadaka yake masuala mengine, lakini mimi sikuombeni mali. Mimi nafanya jambo langu. Nuhu alikuwa na kazi zake, anafanya mwenyewe, ana mashamba yake analima, ana mifugo yake, na wanasema alikuwa na bekari hasa ya kutengeneza mikate ya kutumia yeye na kuwauzia watu. Alikuwa na bekari. Wako waliosema hivyo, kama anatengeneza mikate ya jemi, mabanzi, atajua mwenyewe. Wala asalukum alayhi mala, Wala sikuombeni kwa jambo hili mimi mali, mimi na langu la kufanya. Watu wa dawa watakuwa na mambo yao ya kufanya. Kama jamii fulani imewaita, kaeni hapa, kaa hapa, fanya kazi ya kufundisha, sisi tutadhamini maisha yako, hakuna jambo baya. Ndio ile kumchukua kwa sababu basi wewe tushughulikia mambo haya na sisi tutakuangalia kila mwezi kwa chochote, si jambo baya, ili apate faragha ya kufanya. Lakini akiwa na lake, kama ni mwalimu wa madrasa, kama ni mkulima, kama ni mfugaji, kama ni mvuvi, kama ni muuza makaa, kama ni nani, itakavyokuwa. La asalukum alayhi mala inna ajiria, hakuna ujira kwangu illa ala Allah, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kazi hii ya dawa mimi nitalipwa na Mungu, hamwezi kunilipa nyinyi, hata mkinipa mamilioni bado thawabu za Mwenyezi Mungu bora. In bimaana ma, in ajiria, ma ajiria illa ala Allah, kama vile inil hukmu illa lillah, na ikija illa mbele ndio inaonyesha ile in bimaana ma, ma ajiria illa ala Allah, hakuna ujira kwangu isipokuwa kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Hichi mnachonipa hakitakuwa ujira hata mkinipa. Ujira anatoa Mungu. Kazi hii ni yake, kanituma yeye, na yeye ndo bosi atakayenilipa, sio nyinyi. Msiogope chochote kwamba labda mimi mkinifuata mkanisikiliza nitataka niwe mfalme, nikutozeni kodi, mnilipe kila mwezi, kila mwaka, nichukue mali zenu, wala wasiwasi huo msio nao. Inajria illa ala Allah. Tumevamiana. Wakati mwingine yananijia mawazo nacheka kweli. Nilipoanza kwenda kufundisha msikiti wa Mchangani pale Mji Mkongwe, kuna baadhi ya watu wakasema huyo anataka kuja kugombea, huyo anataka kuja kufanyaje? Kugombea. Mimi kabla ya mwaka 95 nilikuwa na darsa Mji Mkongwe, na mmoja ni ule msikiti anaujua ni Jozi, nikifundisha pale. Baada ya muda nikagombea, na wakati nilikuwa bado nina darsa pale. Sasa watu wanachukulia kwamba mimi nikifungua darsa mahala nataka kugombea, kama nimefungua hapa basi nataka kugombea jimbo la Pangawe. Na kila unapowaambia hawaamini, wana wasiwasi. Sikugombea wala sitogombea. Nasemaje? Sikugombea na wala sitogombea. Sifanyi kazi hizi kwa ajili ya kutaka kugombea. Hizi ni kazi zangu, nimekuwa nazo miaka na miaka, nazifanya nitakapokuwa na fursa. Sina fursa, masuala mengine, wala hazina uhusiano wowote na mambo ya kisiasa. Hii ni habari nyingine kabisa. In ajria illa ala Allah, atakayenipa nitapokea na nitamuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa kile alichotoa, amfanyie wepesi katika mambo yake, ampandishe daraja zake, amsamee makosa yake, nitamuombea kama ninavyotaka na mimi kuombewa. Lakini ujira na utarajia kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa binadamu. Na Nuhu ndipo aliposema in ajria illa ala Allah. Tumeelewana vizuri? Hakuna ujira kwangu isipokuwa kutoka Mwenyezi Mungu. Wa maana, alafu anawakatisha tamaa, na wala sio mimi bitaridi alladhina amanu, mwenye kuwafukuza wale walioamini. Mkiona kwa nini wamenifuata watu duni, si watu wa daraja chini, nyie jopo liko juu, hamwezi kunifuata. Hakuna hata siku moja nitakayokaa niwafukuze hawa kwa ajili ya kutaka kukuridhisheni nyinyi, katu sitofanya. Madhali wanyonge wamenikubali, hao hao nitakwenda nao, na nyinyi mabwanyenye mkikubali tutakwenda pamoja, hamkukubali shauri yenu. Umemwona Nuhu alivyokuwa na msimamo, msimamo thabiti, hadharau malofa, hadharau wanyonge kwa kutaka kuridhisha mabwanyenye, watu wa tabaka la juu. Wakitaka wamfuate, wataki basi, lakini wanyonge hawezi kuwaacha mkono kwa sababu ya wao. Wama ana bitaridi alladhina amanu, wala sio mimi mwenye kuwafukuza. Tarada, kufukuza. Bitaridi, mwenye kuwafukuza alladhina amanu, wale walioamini. Innahum, hakika wao, mulaqu rabbihim, watakutana na Mola wao, awape ujira wao. Na wafukuza uende wapi? Na wao wamekubali kumfuata nabii wa Mwenyezi Mungu, wamekubali kumfuata haki, ni wafukuze kwa nini? Na mimi nimetumwa kuja kuwasaidia binadamu, na wao wamekubali kusaidiwa, tena na wafukuzaje? Na hii nayo Wakati mwingine sisi wanadawa ni changamoto hii. Unaweza kumkuta mtu kageuka kuwa shekhe wa matajiri au shekhe wa viongozi, yeye tena anadharau shughuli ndogo ndogo. Ah, mimi nikialikwa muhadhara msikiti wa kichochoroni, gari haliingii sendi, tayari lishakuwa tatizo. Kwani wale waliokuwa kichochoroni pale si Waislamu? Hawahitaji dawa? Wamekualika, nafasi unayo, nenda. Ikiwa utafikishwa kwa bodaboda, ikiwa utafikishwa kwa baskeli, na ikiwa kwenda kwa miguu utafikishwa na wewe unaweza, nenda. Usianze kuba. Sasa hivi iko kuna watu mashekhe klasi za juu, mpaka hizi hutuba za Jumaa kama una 50,000 humwiti. Anauliza, mnaniita nje nitoe hutuba Jumaa pale, mtanipa shilingi ngapi? Mzee, tunayo 10,000. Ah, mtanipotezea muda, tafuteni mwingine, nendeni kwa kila Msabaha. Mimi sio 10,000 tena. Haya, lishakuwa tatizo. Na iko mzee fulani, sitaki kuisema hiyo. Siku moja alimuuliza, kwa nini shekhe fulani hamumleti? Akanambia, jua gharama yake yule, pakufikia kosa kosa afikie bwawani. Ndio tumekosa hoteli ya kumpeleka afikie bwawani hoteli yule shekhe. Ha? Nikamwambia mkinialika nitalala humo msikitini, sifeni lipo basi nitalala humo mnajana. Sasa tumefika mahala na mashekhe tunajipa tena klasi, gharama nini, lichakuwa tatizo. Mwingine kama hakuna kamera mimi siwezi kuzungumza. Iko wapi kamera? Ambia ba hamjaleta kamera, mimi niacheni. Lazima rekodiwe, lazima kuwe kamera, lazima nini. Mwingine haji peke yake kama escota. Tumeshafika huko, fanyeni uchunguzi. Tunafaa mchezo, tutaelekea kwingine. Tupunguze kidogo. Mimi sikatai kuishi maisha mazuri na nini na ghasia, si tatizo. Hata mwanachuoni kaishi maisha mazuri si tatizo, lakini ukiyaweka kuwa ni sharti la kufanya kazi ya dawa litakuwa tatizo kubwa. Innahum mulaqu rabbihim, hakika watakutana Mola wao. Walakini arakum qauman tajalun, lakini mimi nakuoneni nyinyi ni watu mnaojitia ujinga. Arakum qauman, nakuoneni ni watu mnaojitia ujinga. Tajhalun, mnajipumbaza, mnajitia pambani. Maneno ya zamani ya Mombasa, mnajitia pambani kama vile hamsikii kitu mnachoambiwa. Qauman tajhalun, watu mnaojitia ujinga tu nyinyi, msijitie ujinga. Tena kawatukuza kwa kusema mnajitia ujinga, hakusema inni arakum qauman jahilina, mimi nakuoneni ni watu wajinga. Anasema tajhaluna, mnajitia tu ujinga, lakini si wajinga. Kwa hivyo hakuwaponda, akawaeleza katika uhalisia. Maneno yake makali kidogo, lakini yana uhalisia. Waya qaumi, anaendelea tu wamemchokoza yeye anafungua tu CD juu ya CD. Waya qaumi, na enyi watu wangu, man yansuruni, nani atakayenitetea, min Allahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu, in taradtuhum, ikiwa nitawafukuza. Yesu, mnataka niwafukuze wanyonge? Mungu akaniuliza kwa nini uliwafukuza? Nani atakayesimama miongoni mwenu kunitetea? Oh, ilikuwa hivi, ilikuwa vile. Nani? Nitakosa utetezi mbele ya Mwenyezi Mungu. Siwezi kumkosea Mwenyezi Mungu nikakufurahisheni nyinyi. Man yansurini min Allah, nani atakayenitetea dhidi ya Mwenyezi Mungu, in taradtuhum, ikiwa nitawafukuza. Na watu wa hakami tajwid wanasema pale dali na te zinakuwa idghamu mutamathi au mutakaribaini, mutakaribaini. In taradtuhum mutakaribaini, ile dali kishakuwa na sekna na kule kuna te, unatamka kama te moja ni shadda. In taradtuhum, bala taradtum, taradtuhum utaifanya kama te moja yenye shadda, na ndio misabu ya kisasa imeandika te moja yenye shadda. Umeona shadda kwenye te hapo? Taradtuhum ipo haipo? Ipo, kuonesha kwamba hapa dali unaiua kimatamshi, unatamka te moja yenye shadda. In taradtuhum, ile d Unaiua usema intarat, ulimi unaupeleka juu tu moja kwa moja unaubana, intarattum, ikiwa nitawafukuza. Idghamu mutaqari baini fil makhariji, herufi mbili zilizokaribiana katika majoma mazalia ya herufi. Afala tadhakkarun, je, basi hamjikumbushi? Akili zenu kama zitakumbuka vizuri, huwezi kuwafukuza wanaokuunga mkono kwa sharti la kuungwa mkono na wengine, kwa sababu Waswahili wanasema moja shika bora kuliko kumi njoo kesho, kwa sababu ile moja shika tayari ushaipokea iko mikononi, ile kumi njoo kesho matarajio. Hawa wanyonge tayari washaniunga mkono, niko nao. Nyinyi mnaniambia niwafukuze hawa, alafu ndo mtaniunga mkono. Mkikataa na mimi hawa nishawafukuza. Hakuna guarantee. Sifanyi upumbavu. Kama nyinyi mmetafakari vizuri, ili mngeliona, msinichezee akili yangu. Yuko makini, kichwa cha Nuhu kinafanya kazi sawa sawa, na Mwenyezi Mungu apeleke utume kwa mtu mpumbavu. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu anajua vyema wapi anapeleka ujumbe wake ukafanye kazi. Ule utume hasa ndo wapi anaupeleka anajua, ampelekei mtu tu yoyote. Kwa hivyo kichwa cha Nuhu kimetulia sawa sawa, kinajua kinachokisema na kinajua ni watu wa aina gani kinakabiliana nao. Na hii ni sifa ya mwanadawa. Mwanadawa anamfanya kazi ya mitume yoyote, au ajue watu wanaokwenda kukabiliana nao vizuri, na kichwa chake kitulie, wasimtoe kwenye mistari, ende nao sambamba mpaka wafike mahala watumie tu ubabe au waunge mkono, basi kuna njia nyingine. Na hatari. Wala aqulu lakum, anatiririka, wala sisemi kukwambieni nyinyi, aqulu lakum, wala sikwambieni, ile lakum direction, the statement is directed to them, kauli imeelekezwa kwao. Wala aqulu lakum, nyinyi mlioleta hizi hoja, almalau, jopo mabwanyenye nyinyi, alhomhom. Wala aqulu lakum, wala sisemi kukwambieni nyinyi, indi khazainullahi, kwamba ziko kwangu hazina za Mwenyezi Mungu, nazo hazina za Mwenyezi Mungu, sisemi hivyo, japokuwa aliyenituma ni yeye na hazina zote ni zake, lakini hakuna mbia kwamba ninazomie mkononi. Msije mkafikiri kwamba nitawapa utajiri wafuasi wangu au nyinyi nitaikuza mitaji yenu. Sio kazi yangu hiyo. Sijaja kwa ajili ya mambo ya uchumi, nimekuja kwa ajili ya ukombozi wa fikra ya binadamu, halafu mambo ya uchumi atarekebisha mwenyewe. Na kwa hivyo zile dawa zote zinazoahidi mapesa zinakwenda kombo na misingi ya dawa ya hawa watu. Mitume walikuwa wafanyi dawa kwa sababu ya kumrubuni mtu kimali. Sasa siku hizi yako makundi na alikuwepo madhehebu tangu zamani, yanamwangalia mtu, akimwona mtu smart yanakwenda kwenye maisha yake, kimwona analegalega wanamdhamini ili awe upande wao. Halafu wakisha kuwa wanamlipa na nini, akitetereka kidogo kutoka nje ya mawazo yao, wanaambia hey, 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 turudishie gari letu, usende tena kwa yule tajiri kuchukua pesa. Ukishaizoea ile rambaramba huwezi kutoka tena. Hakuna raha katika dawa kuliko kuwa huru. Sasa ukishakuwa unategemea wanakubana, ile tutaki, ile tutaki, ile tutaki, basi ikiwa wanakubana katika mambo ya haramu sawa, kwamba usiyafanye sawa, lakini wanakubana katika jambo ambalo ni halali na ni uhuru wako, hilo itakuwa ni tatizo. Tumevamiana. Wala sikwambieni kwamba ninazo hazina za Mwenyezi Mungu, mimi natoa utajiri na kila kitu. Wala alamul ghaiba, wala si kwamba ninajua ghaibu, nini kitamtokea mtu kesho, kesho kutwa na baadaye. Mimi hayo si yangu, wala hakunipa Mwenyezi Mungu, sijui mpaka anambie yeye. Kwa msiniambie au malofa waliokufuata wanaweza kukugeuka hao. Hayo ni mambo ya ghaibu. Kwa sasa madhali wananifuata, mimi niko nao, wakinigeuka Mungu ndo anajua nini kitatokea baadaye. Sijui ghaibu, wala sijui kwenu nini kitatokea baadaye.
Mimi nasema haya ya hali ya wakati uliopo. Umeona Nuhu alivyo? Sasa leo anakuja mtu anasema mimi anaijua ghaibu. Kuna wakati hapa ilifika mahala mpaka katika siasa ikaambiwa ghaibu, ghaibu ya uchaguzi anayejua mtu fulani. Ghaibu, anajua ghaibu hii. Hiyo too much. Sisi Wazanzibari na tuna mashaka yetu. Akifika mahala akapendwa mtu anapendwa mpaka watu wanachungulia kwenye kaburi la ukafiri. Kwi, kwi, kwi. Hiyo tuache. Hata mie sitaki kupendwa mpaka watu wakafikiria tena wakaanza kufikiria mambo ambayo si ya kibinadamu kwangu mimi. Nitakataa, sitaki. Na Mtume kakataa, sema la tatruni kama atrat an-nasara al-masiha waqulu Abdullahi wa rasul, msinipake pake marangi mie kama wale watu wa dini nyingine walivyompaka marangi Nabii Isa, mara mwana wa Mungu, mara Mungu mmoja katika watatu. Siyataki marangi hayo. Waqulu Abdullahi wa rasul, nasemeni tu mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndio cheo changu kinatosha. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wala aqulu inni malak, wala sisemi kwamba mimi ni malaika. Sikosei, sili, sinywi, silali, singili mwanamke. Mimi si malaika. Achilia mbali kuwa uongo, hata umalaika siufikii. Huko kwenye uongo ndo kabisa. Hata umalaika mimi siufikii. Mimi ni binadamu, innama ana basharu mithlukum yuha ilayya. Tofauti naletwa wahi basi, lakini mimi ni mtu kama nyinyi. Mungu ananisaidia kwa huo wahi, na kila ninapotaka kuteleza na nini, analeta rahma zake, ananilinda. Sio asim, mimi ni maasum, sijikingi mwenyewe na kingwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wala aqulu lakum inni malak, wala sisemi kukwambieni, wala aqulu, wala sisemi tu inni malak, kwamba mimi ni malaika. Hata kwa waumini wangu siwaambii hivyo, sikwambii nyinyi wote, siwaambii kama mimi ni malaika. Wala aqulu inni malak, wala sisemi kwa mimi ni malaika. Wala aqulu, wala sisemi lilladhina, kwa wale ambao tazdari ayunukum, yanawanyanyapaa macho yenu, yanawadharau macho yenu. Tazdari, kunyanyapaa, Kiswahili cha sasa, kudharau, Kiswahili cha zamani, unyanyapaa, Kiswahili cha sasa. Wala aqulu, wala sisemi lilladhina, kwa wale ambao tazdari ayunukum, yanawanyanyapaa macho yenu, yani wale mnaowadharau mkasema waliokufuata ni watu duni miongoni mwetu. Hawa macho yenu yanawanyanyapaa, macho yenu tu, lakini si katika hali halisi. Mnawadharau kwa kuwatazama hivi kwa macho, lakini si watu wanaostahili kudharauliwa hata siku moja. Na hii kwenye balagha inaitwa majaz mursal, dhikru ljuz'i wa iradati lkull, kutajwa macho lakini kukusudiwa nafsi yote, nafsi zenu zinawadharau. Nasema macho yenu. Ikiwa tutaitafsiri ayunu kuwa ni macho, na ndio maana ya kwanza ya neno ayunu. Lahum ayunun la yubsiruna biha, wanayo macho hawaoni kwa macho yao. Lakini ayun ukiitafsiri kwa maana ya pili ambayo ni nafsi, si sana inaweza kuja ayun kwa maana ya nafsi. Bana ainu pia inatumika kwa maana ya nini? Nafsi. Lakini hiyo ni maana ya pili na si aghlabu kutumika kwa jamu kama hii. Lakini unasema wale ambao zinawadharau nafsi zenu, pia inaweza kufaa ikiwa ayunu ni nafsi. Tumefahamiana eh? Kwamba lan yutiyahumullahu khaira, hatowapa Mwenyezi Mungu kheri yoyote. Anawapiga kigongo kwamba nyinyi nafsi zenu zinawadharau au macho yenu yanawadharau watu hawa, lakini mimi sisemi kwamba wataendelea kuwa na hali hili ya kudharaulika, hawana kitu, watu duni siku zote, sisemi hivyo. Naweka matarajio, iko siku Mwenyezi Mungu anaweza akawapa kheri, na kheri hapa maana yake nini? Mali, utajiri, uchumi, uongozi, pamoja na ile haki yenyewe watakaoifuata.
Yeye kama vile mmewakatia tamaa kwamba matajiri, watu wakubwa, mtaendelea kuwa nyinyi tu siku zote, hao wanyonge watabaki hivyo hivyo tu. Wakisamvu hali samli, wakaniki havai shifoni. Maneno ya zamani yalikuwa kwamba wakisamvu hali samli, yaani mtu akula mboga ya kisamvu ataendelea kula kisamvu chake mpaka siku ya sikukuu, mpaka kufa. Mambo ya samli yasahau. Ilikuwepo methali hiyo zamani huku kwetu, mbaya sana ya kudharau watu, lakini matokeo yake Mwenyezi Mungu kawabainishia watu kuwa mboga ya kisamvu ina faida zaidi kwenye mwili wa binadamu kuliko hiyo samli. Na sasa hivi huko kulikoendelea sana, watu wanakula zaidi kisamvu kuliko nini? Kuliko samli kiafya. Kwa hivyo yale yale, usimdharau wa kisamvu bure. Na ndio maana watu wa mashamba na vijijini wakabainika kuwa wazima zaidi na wanaishi umri mrefu zaidi kuliko watu wenye miji na maisha hali ya juu. Tusiende kwenye mambo ya dharau. Sisemi Mungu atawapa kheri hata siku moja. Mungu atawapa kheri dunia na akhera. Allahu a'lam bima fi anfusihim, Mwenyezi Mungu anajua kwa kile kilichomo ndani ya nafsi zao. Wana nini? Wana mawazo gani? Mwenyezi Mungu anajua na atawapa, atawalipa kwa mujibu wa mawazo waliokuwa nayo. Inni, hakika mimi, idhan, nikiwa hivyo mnavyotaka nyinyi, la minadh-dhalimin, kweli ni miongoni mwa nani? Madhalimu. Na mimi nitakuwa ni katika watu wanaodhulumu nikifuata mawazo yenu, kwa sababu nyie tayari madhalimu, mnawadhulumu wanyonge, mnawabagua, na mimi nikifanya hivyo mnavyotaka nyinyi, idhan, hivyo mnavyotaka nyinyi, kama nitafanya basi nitakuwa miongoni mwa madhalimu pamoja na nyinyi, na mimi sitaki niwe dhalimu kama nyinyi. Yamefahamika maneno ya Nuhu hayo makali, anazungumza na lile jopo lililomwambia maneno yale. Wao wamemsikiliza wakasema, barabara, huo ndio msimamo wako eh? Ngoja tukwambie na sisi. Qalu, wakasema, ya Nuhu, ewe Nuhu, qad jadaltana, umejadiliana na sisi, umeshindana na sisi. Tena isitoshe, fa aktharta jidalana, ukazidisha kujadiliana na sisi. Maana hukusema kidogo, umesema sana, tumekusikiliza. Ingetosha ile ile hoja moja tu, wa ma ana bitaridi alladhina amanu, mimi siwezi kuwafukuza walioamini, basi ingetosha. Ingetuambia hivyo. Unatuletea mahoja tele. Kad jadaltana, umetujadili, umeshindana na sisi. Fa aktharta jidalana, ukakithirisha kujadiliana na sisi, umepita mno, umekwenda mbali. We mtoto we, stop, basi imetosha. Na hizi ni lugha za kiburi, kwa sababu mtu mwenye kujenga hoja anaweza kutiririka, kila anaokuja nayo ni msumari mkali kuliko uliotangulia. Anakugongomea tu, mwisho na kukera. Fa aktharta jidalana, ukakithirisha kujadili sisi. Sasa sisi tunataka jambo moja tu, faatina bima taiduna, tufikishie kile unachotuahidi. In kunta minas sadiqina, ikiwa wewe ni miongoni mwa wasema kweli kwamba sisi tunakosea, tunamkosea Mungu, fanya unaloweza, mwambie wewe Mungu unayemwamini atutie adabu. Mtu wa hivi anavyojibu hivi, maana yake nini? Ndio ile ya kwenda unaambia baba, unajua bwana, sikiliza, ushakuwa mtu mzima, umeoa mke mwingine sawa, lakini unamdharau mama mpaka unampiga ngumi, na sisi tunakuona bwana, usifanye, si vizuri baba, ushakuwa mtu mzima, umetoka naye mbali na watoto wako tushakuwa kubwa, tunaumia na nini. Wewe kaa na mke mdogo, lakini usimdharau mama yetu. Unasema sikilizeni, mimi kupiga ndio nishampiga, mnasemaje? Huyu anakuwa mtu wa vipi? Hataki tena hoja wala mjadala, anataka nini? Ubabe sasa na nguvu. Au wewe umekaa nyumbani kwako na familia yako, kaka yako mambo akimharibikia tu, anasubiri umetoka, anaingia shemegi ya mjambo hapa, akaja na mkoba, anaingia store, kakuta sukari, anachukua kopo, anachota tu kilo 2-3, anatia. Kakuta unga, Anatafuta mfuko, anachota, anatia, akakuta dagaa mafuta, anachukua chupa, anagawa, anaondoka nayo. Siku hiyo namfuata kaka, sawa, maisha magumu, lakini usinifanyie vile, mimi nina bajeti bwana. Unasemaje? Kesho nakuja tena kuchukua. Sasa huyu maana yake nini? Ni mtu ambaye hataki tena hoja, anatumia ubabe. Ndo hawa sasa walivyo, kad jadaltana fa aktharta jidala fatina bima taiduna, tufikishie kile unachotuahidi, kama tutaadhibiwa na nini, lete, sitaki maneno sisi. In kunta min asadiqina, ikiwa wewe ni miongoni mwa wasemao nini, wasemao kweli. Du, maneno mazito sana kwamba wewe ni muongo, haya maneno unasema si kweli, uongo mtupu, na Mungu hajakutuma wala nini, lete adhabu. Ikifika hapa tena Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ah, basi hapa acha nimsaidie Nuhu. Hawa watu washakuwa masugu, napeleka kitu kina, wamejiroga wenyewe, wamejikanga wenyewe kwa mafuta yao. Qala, akasema kwa upole kabisa, innama, hakika si vinginevyo, yatikum bihi, atakufikishieni hiyo adhabu Allahu, Mwenyezi Mungu, sio mimi. Nyie mnasema fatina, tufikishie, kwani mimi ndo kazi yangu kufikisha adhabu? Ah, si langu. Innama, hakika si vinginevyo, yatikum bihi, atakufikishieni hiyo adhabu au hilo mnalolitaka Allahu, Mwenyezi Mungu, insha, akitaka tena, sio nkitaka mie. Mimi naweza kutaka na yeye asitake. Bado Nuhu katika hali ya kupandishwa hasira, yeye anatulia. Kama mwingine akasema nyinyi, nitakwenda kumwomba Mungu mshike adabu zenu, punda wakubwa nyinyi. Yeye akufika huko akasema hayo mambo bwana si yangu, ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkitaka atakuja, akitaka yeye, inshaa, ikiwa atataka. Wama antum, na sio nyinyi, bimujizina, ni wakomoaji, kwamba mtamkomoa Mwenyezi Mungu mumfikishe mwisho wa uwezo, aseme hawa wamenishinda, basi masugu. Wama antum bimujizina, na wala nyinyi si wakomoaji, si washindi wa kwenda kumshinda Mungu. Si zamani Kiswahili chetu panasema yule mtoto kashinda kwao. Kashinda kwao maana yake ni kuna kushinda kwamba alishinda kutwa kucha mpaka jioni, kaingia kutwa kashinda. Na kuna kushinda manake wazazi wake wanataka jambo na yeye anataka jambo, wazazi wamesalimu amri, anafanya anapotaka, kashashinda huyo. Wazazi bwana, tutamwachia Mungu, katushinda sie. Inakuwa kama laana. Lakini anasema wa antum bimujiza, na nyie si washindi, hawezi kumshinda Mungu, hamwezi kumkomoa Mwenyezi Mungu, mwamfikisha mwisho akasema hawa siwawezi, atakushughulikieni shauri zenu, hicho ndo ninachokijua mimi. Akitaka la tuna dakika kama 5 hivi, tusome aya hii moja ya mwisho tu. Wala yanfa'ukum nushi, wala zitakunufaisheni nasaha zangu, hazitakusaidieni nasaha zangu. In aradtu an ansaha lakum, ikiwa nitataka kutoa nasaha kwa ajili yenu. In kana Allahu, ikiwa Mwenyezi Mungu yuridu an yughwiyakum, anataka kukupotosheni, anataka kukuachieni mpotoke. Ishafika mahala Mwenyezi Mungu akasema hawa sasa basi waachie wapotoke, mie na saa zangu kusaidieni chochote. Najua sikio la kufa alisikii nini? Alisikii dawa. Kwa hivyo kila mtoa dawa anajua kuwa kuna ukomo wa kazi yake, palipo wake anamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafanya dawa we, nafanya dawa we, hata wanao utasema nao we, lakini palipo wake utaombea Mungu tu, ya Rabbi waongoze, uwezo wangu ndio huu. Maana mtoto utamkemea, utamweza, utaanza kumpiga, alafu mwisho ataanza kuwa kidogo mkubwa, ukaona nikimpiga wewe nikiingia ngumi hapa itakuwa kishindo, ngoja niache bakora. Sasa ninasema utamkemea, mwisho naye akinijibu hapa tutafokeana. Mwisho unamwangalia tunakisa kichwa, ah, mwanangu we si vizuri. Mwisho anabaki ya Rabbi, kiumbe chako kweli nimemzaa, lakini yule sijamuumba mimi, umemuumba. Umemaliza kazi. Na watu ndio hivyo katika dawa.
Utafanya wewe, lakini palipobakia mwisho unarudi kwa nani? Jalla jalalu. Wale ndio viumbe vyake. Uliyemzaa anaweza akakuzidi wewe, akakushinda, akakukomoa. Tena itakuja kuwa mtu mliokutana humu duniani tu. Kwa hivyo unamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio alipofika hapo akasema hivyo, wala yanfaukum nushi, wala sitakusaidieni nasaha zangu, in aradtu an nasaha lakum, ikiwa nataka kutoa nasaha kwa ajili yenu, in kana Allahu, ikiwa Mwenyezi Mungu wakati huo yuridu an yaghwiyakum, anataka yughwiyakum, anataka kukuachieni mpotoke. Basi Mwenyezi Mungu akishaamua hivyo, mie tena sina nafasi wala nasaha zangu asitosaidia chochote. Tizama, mpaka dakika za mwisho hapotezi busara, mpaka mahala pa kumkasirisha hapotezi busara, mpaka mahala pa kumkatisha tamaa hapotezi nini? Busara. Sisi tunapoteza busara mapema. Tukikasirishwa busara inapotea, tukikatishwa tamaa busara inapotea. Hawa ni watu maasumina, wamekingwa na Mwenyezi Mungu. Tuige tu tabia zao kadiri tutakavyoweza, tuone na sisi tutafika wapi. Lakini huyu kafika pakubwa sana, alayhi salam. Alafu anasema huwa rabbukum, yeye ndio Mola wenu hata kama mnamkanusha. Kwa hivyo itakuwa sasa ni jambo lake, si langu mimi. Wa ilaihi turjaun, na kwake mnarejeshwa. Kila siku mnakufa mnarudi kwake. Kwa hivyo hayo atayamaliza mwenyewe ikiwa amefikia kwenye usugu namna huo. Huwa rabbukum, yeye ndio Mola wenu. Wa ilaihi turjaun, na kwake mnarejeshwa. Kila siku mnakufa mnarudi kwake. Kwa hivyo mwenyewe hashindwi nanyi. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi, sema hashindwi nanyi Mola wangu. Laula duaukum, isingekuwa kukulinganieni angekuwa kishakumalizeni, lakini katupa nafasi tukulinganieni. Sura gani? Nani nakumbuka? Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula duaukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Adnan, Furqani aya mwisho ndio inapokomea Furqani, sio mchezo. Itakuja kuwa kulazimishana sasa. Mnataka mlazimishe Mwenyezi Mungu akuingizeni peponi, na nyie mlishamlazimisha yeye akuingizeni motoni kwa kumwasi. Si balaa hiyo? Mwenyezi Mungu atusame na makosa yetu, atuvushe inshallah tuingie peponi. Kwa leo tufike hapa inshallah taala. Wassalamu alaikum.